Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, I hope uko poa na unaenjoy maisha, au sio? Kama kawa ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa imekaa kizazi sana ukiniita hivyo. Eh bana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa hii ni moja kati ya issue ambayo ime pop up na kumake headline kinoma noma. Hii ni kuhusiana na issue nzima ama kundi la muziki ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wa Bongo Flava, na maanisha The Mafik. Eh bana, The Mafik wana ngoma kadhaa ambazo ziliweza kuwatambulisha, na moja ni ngoma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la The Passenger au My Passenger, na bila shaka mtakuwa mnafahamu hiyo nyimbo. Na kundi hili hapa kuna msanii ambaye anatoka katika kundi hili hapa ambaye anajulikana kwa jina la Mbalamwezi. Mbalamwezi aliweza kukamatwa na polisi katika mkoa wa Dar es Salaam pale Kinondoni kwa tuhuma za wizi. Bana, Mbalamwezi ameweza kuiba nini ama kimetokea kitu gani? Tukio hilo limetokea hapo jana baada ya msanii huyo kumuibia dereva wa gari moja ya kampuni zinazotoa huduma za usafiri binafsi jijini Dar es Salaam, yani zile Taxify. Bila shaka mtakuwa mnafahamu kwamba kuna ile application, yani ukiwa mahali popote sasa jijini Dar es Salaam unaweza ukakodi taxi ama ukaita taxi ikakufuata popote ulipo na ukamwambia aende ile online fresh. Sasa dereva wa gari hilo hapo ameweza kusimulia tukio hilo lilivyokuwa, na jina la dereva wa gari hiyo hapa ama hiyo Taxify anaitwa jina la Kelvin. Akisimulia tukio hilo, Kelvin amesema Mbalamwezi aliitisha usafiri akitumia simu ya mwenzake, lakini alipokuwa njiani alionekana kuwapigia simu watu kuomba hela, kwani hakuwa na pesa ya kumlipa dereva huyo, na ndipo alipochukua uamuzi wa kuimibia dereva baada ya kufanya apoteze fahamu. Bana, yani amefanya kumwibia dereva baada ya kumfanya dereva apoteze fahamu. Haijulikana alimpa nini ama alimfanya nini. Hizo ndizo taarifa ambazo zimeweza kutufikia kuhusiana na msanii huyu hapo Mbalamwezi ambaye anatokea katika kundi la The Mafik. Yeah, you already know. Sasa kitu cha msingi usahau kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu na sina jina jingine, natumia jina la slimjr_255, na itakuwa imekaa kizazi sana na itakuwa imekaa poa sana ukinifollow hivyo. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye, ciao.